Najua labda unaweza kuwa mkubwa wangu ama naweza kuwa mkubwa wako. We can't predict. Unajua, acha nikwambie my friend. Sahii magonjwa iko kila mahali. Sahii huwezi ukapima mtu na macho useme huyu ako sawa ama yuko sawa. Na unajua by the moment unaenda kupima mtu kama ako na mimba, that automatically shows that mli have sex bila kutumia any protection. Ukweli uongo?
Hiyo ni ukweli.
So as long as unaona unaenda kupima mtu kama ako na mimba, inamaanisha kwamba mlifanya sex without any protection. Na bro, mi nakwambia tu ukweli, sahii huku nje ni kubaya, very dangerous. Sahii huwezi ukapredict useme huyu ako sawa, no. So bro,
Tu umetoka India, kuna mafurukano hapa, lakini ningependa kujua India unafanya kazi gani?
Oh, mimi nafanya na kitengo ya Interpol Police. Unaona? Ndio maana unaona natembea tembea nakuja na
Na nilikuwa na suspect. Unajua from the beginning wakati nilikuja kuchukua, I was suspecting you, ni venye sikutaka kukuuliza maswali mingi. Cause ni mimi unajua sababu mi na nimekaa na makarau sana. So wakati nilikuona nilijua this guy either is an DCI ama is an police kwa kitengo fulani. Na vile sikutaka. Yes, Lokoboko. Yes, Lenana hapa. Na kama ni mara ya kwanza jamani, kama ni mara ya kwanza ukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko TV, make sure umedunga pale subscription. Unajua that's the only way unaweza ukasupport Masai. Unaona? Sitakwambia oh, tumia Masai pesa akule akunywa pale supu. Hapana. Mimi tu ukisha subscribe pale kwa channel, hiyo ndio furaha yangu. Usiangalie tu pale unapita, una subscribe, una scroll unapita. Mimi ukinisubscribe pale, hiyo ndio furaha yangu. Na daktari ameenda na nikasema kwa vile sahii Nish, Ben na Lemayan wamekuwa mandugu, sababu tangu tuanze hii kesi unapata ni watu tumekuwa na ile chemistry, tumekuwa pamoja, na siwezi taka nione kitu inawafanyikia kitu kibaya nikose kuelezea, sababu najua daktari ni mtu ambaye tumejuana naye for long, na mi najua ile kitu daktari anaweza akafanya ukienda kinyume na ile maagizo ambayo daktari amekupa. So nikasema wacha daktari ameenda, wacha si tukae hapa tupige story kidogo kama familia, ndio tuone vile wanaweza saidika kwa haraka. Na Lemayan, umeweza kuzungumza na daktari na akasema uweze kutoa msamaha kwa ndugu yako ambayo ile manda alikufanyia, na pia hata kama itawezekana kwa ile nafasi ambao umesema kuna nafasi kule India na Canada, pia unaweza mtafutia mahali, sababu najua kweli ukweli uliopo ni kwamba ndugu yake amesomea udaktari na hajaishughulika mambo na kutafuta kazi, sababu najua alikuwa ile pesa ambayo alikuwa anatumanga kila wakati ilikuwa imemfumba macho, sababu alikuwa anajuanga every month kuna pesa inaingia. Sasa ile ikafanya kwamba ile bidii ya kutafuta kazi ikaisha, sababu alikuwa anajuanga Lemayan si mwisho mwezi anatumia Elsa pesa, akitumia Elsa lazima pia unapata yako, na pia yeye mwenyewe alikuwa anakutumianga pesa personally, unaona. So daktari alikuwa amesema uweze kusamea Ben na muweze kurudi kama familia.
Sasa
Yes.
mimi kumsamehe nimemsamehea kindugu. Lakini hiyo mambo ingine hiyo ya kazi sijui nini, hiyo ajipange yeye mwenyewe, na si hata huyo bibi huyo si yako na huyo tu mwanamke tu ako naye huko. So hawa wajipange kivyao. Mi nimemsamehea kindugu, lakini haya mambo mengine kila mtu ajipeleke vile anavyojua, sababu mtu kama huyu ni mtu hatari sana kama una habari. Mtu ambaye anakuja anageuza boma yako inaisha, kisha umchukue uende umpeleke kazini mahali fulani, aende tena haribu huko. Sasa mimi naweza muamini aje? Kusema kweli, naweza muamini aje?
Lakini sasa labda anaweza kuwa amerekebika kwa ile
Labda kama anataka pesa nimsaidie nazo kidogo, sio mingi, afungue biashara, lakini si ati tuingiane mambo ingine. Nimeona ndani
ile ya kumsaidia kufungua biashara after amesharudisha ile ambayo anafaa kurudisha.
ile
Yeah.
Na awache mambo ya kupima wanawake mimba. Hiyo sio kazi. Sasa unaona mtu kama huyu sasa, Ni kushindwa, unashindwa utamfanya aje? Sababu hata kazi yenyewe hiyo tuliona pale ni ya aibu hata mbele ya watu.
Yes.
Sasa kitu kama hako unaekelea hapo chini bila aibu jameni. Si mtu tu yani, unajua unaweza kasirika ushindwe yani mpaka uhurumie tu hata bila kutaka, juu unaona tu ni useless thing.
It's a useless thing.
Yeah.
So alafu Ben,
Yes.
najua labda unaweza kuwa mkubwa wangu ama naweza kuwa mkubwa wako, we can't predict. Unajua, acha nikwambie my friend, sahii magonjwa iko kila mahali. Sahii huwezi ukapima mtu na macho useme huyu ako sawa ama yuko sawa. Na unajua by the moment unaenda kupima mtu kama ako na mimba, that automatically shows that mli have sex bila kutumia any protection. Ukweli uongo?
Hiyo ni ukweli.
So as long as unaona unaenda kupima mtu kama ako na mimba, inamaanisha kwamba mlifanya sex without any protection. Na bro, mi nakwambia tu ukweli, sahii huku nje ni kubaya, very dangerous. Sahii huwezi ukapredict useme huyu ako sawa, no. So bro, aki ningekuomba tu, mi najua damu ni nzito kuliko maji, na mi naamini kwamba Ben atafika mahali atafikiria mara moja mbili na aseme kweli huwe ni ndugu wa damu, anaweza akabadilisha mawazo, you never know.
Namba
So the only thing ambayo naweza kafanya bro, mimi the main point ambaye imesema tukaa hapa tupige story ni kuhusu mambo ya daktari. Nyewe wenyewe mmeona ile kazi daktari amefanya, mmeona ile kitu daktari anaweza fanya na muone kile amefanya. So mimi najua daktari sababu daktari ni mtu tumekaa naye for long, na daktari akikupatia 2 hours ni 2 hours, akikupatia masaa mangapi unajua ni masaa mangapi, akikupatia siku fulani siku fulani. So far amewapatia 24 hours, ni 24 ama 48, amewapatia amewadunga siku 2.
2 days, 48 hours.
Na mimi am sure 100% hiyo siku 2 kisha kama Lemayian hata kama amepata vitu zake hizo, the rest of the title na pesa, ile itawafanyikia hiyo sasa itakuwa ni between nyinyi na daktari. Mimi sitaingilia.
Lakini hapo Masai, sababu tumekuona wewe ndio uko close sana na Doki.
Yes.
Huwezi ongea naye at least atuongezee tu kidogo.
So okay, kwa
What if sasa tu hatutapata hizo vitu zote by that time?
Yes, tunajaribu, yeah, juu it involves some meetings,
Tutafanyaje?
yes.
movements, seeing some people, to involve brokers.
Yes.
Yes, middleman kwa hizi vitu. Hiyo timeline tunajaribu juu mi nimeona ukweli wa daktari.
Si ati hatutarudisha, but at least anaweza ka extend hiyo time.
Yes. Lakini
Kwa extend time si shida, unajua.
kidogo usituache kwa mkono ya daktari. Ati sasa mahali imefika 48 hours zetu ni sisi tu na daktari.
So unaona ile kivumbi tulionyesha ile siku.
Sasa unaona nini?
Karibu nitoke hapa ndeve.
Sasa unaona nini? Hiyo story tunapiga Lemayian yako hapa nasikiliza. Na unajua Lemayian ni mtu anaongea na daktari one on one. Na yeye sahii ana any choice. Yeye amengojea uamuzi wa daktari.
Daktari.
So the only thing inaweza nikasema hapa, hata kama labda najua wanasemanga mkono mtupu hailambwi. Ile siku ikifika 48 hours ikiisha, kujeni mbele ya daktari mseme, daktari, ile ambayo tumeweza kupata ndio hii. Unajua daktari naye ni mtu mzima na ni mtu ambaye ako very understanding. After hiyo 48 hours kujeni mseme kama ni kwa hiyo 3 million ambayo Lemayian anadai, mkuje mseme labda tumepata milioni 2. Hapo unajua kuna vile mnaweza mkazungumza, unaelewa? Lakini mambo na title hiyo haina second option. Mambo ya pesa hapa unaweza tukazungumza tuseme labda pesa mlitumia kidogo, hii ndio iko. Lakini title hiyo ni title inafaa ikuwe ready. Unaona? Endeni tu ongea, umesema Elsa ako sawa sahi. Endeni ongea na Elsa mseme kwamba akuonyesha mali hiyo title zingine ziko. Mambo ya pesa hapo unajua mahali mnaweza daktari anaweza akawasikiliza mambo na pesa. Sababu ni kitu inaeleweka, lakini mambo na title hiyo ni kitu inafaa by hiyo 48 hours ikiwa imepatikana. Pamoja na pesa useme labda pesa umepata kiwango fulani, hiyo daktari anaweza wakawasikiliza. Hiyo sana kama kuna shida. Kwa sababu sasa hivi umeona venye.
Lakini daktari ni wakali. Vile nilikuwa nasikia hiyo siku.
Sana sana daktari, kitu nimeona
Nilikuwa nasikia tu nitembee uchi. Sababu ya hiyo mjikuno ilikuwa mengi.
Yes, mimi hata naweza ambia mtu yoyote kama huyu ni ndugu yangu, my own brother.
Yes.
Na unaona In the quest for justice, juu alikuwa anafuata haki yake. Sasa mahali vitu zilifichuliwa, akaona sawa, let me just reclaim my plots na hii pesa nilikuwa nimeinvest na hii gari yangu.
Yes.
So kweli ingekuwa mtu mwingine bado ninge advise huo mtu atumie tu daktari, juu manake ingekuwa pengine si mtu wa kwetu,
Yes.
Na nyinyi wenyewe bado mjiadvise, mjue siku ni ngapi.
lakini sasa juu imekuwa kwetu.
Mbili.
Ndo tunatry tuongee na Masai.
Kabla upee wengine advice, hebu kwanza we mwenyewe jipee advice. Siku ni ngapi?
Lemayan.
Mimi first hand
Tunajaribu tuongee na daktari.
Wacha ikose.
nimeona experience ya daktari first hand, nimejikuna kuna ai, mambo ilikuwa kiatu nimetupa
Unaona?
Na mimi Lenana, wacha
huko, nimetupa blanketi.
Yes.
nikueleze, kama hizo vitu hazirejeshwi kwa muda ule, mtu akuja ati mimi msinipigie simu. Hata uambie huyo daktari mimi sitaongea hata naye. Juu nikikuja hapo nitaanza kuona huruma, nitaanza kusema nini, watakaa hivyo.
Masai. Masai tumekuona sasa at least wewe ni mse una understand, eh?
Yeah, at least you and daktari go way back.
Yes.
At least utujaribie.
Mnapelekana fiti na daktari. So maybe kama mnaweza bonga tu mkae chini mwambie at least atu extend your time.
Yes.
Ku
Tutarudisha vitu, hatutakosa kurudisha.
extend time. Ku extend time, ku extend time, sione kama kuna shida hapo.
Insist.
Ku extend time labda anaweza extend kwa pesa, lakini hapo kwa title hapo tuseme kama
Yeah.
Insist Elsa to produce hizo title deeds.
Ndio hivyo sasa, si sahii sasa tukimalizana hivi, and then nibonge na sisi nimwambie ni aje, tuende tuchangamkie hizo vitu, tuende tuchukue hizo documents, alafu tuende akaandike signature,
Yes. Yes.
Yes.
tutoe hizo do.
Yes. Mi mwenyewe naenda kusaidia Elsa kuangalia hizo title deeds.
Hiyo sasa. Yeah.
Yes.
Haina shida.
Yes.
So na vile daktari alikuwa amekwambia, unajua kwa jamii yetu ni kitu unaelewa, bro. So unaelewa sisi kama jamii ya Masai,
Naelewa.
ukiweza kama kuweza kuwa na mapenzi, ukiweza kuwa kuhusiana na mapenzi na bibi ya ndugu mkubwa, so unaelewa ile kitu ina happen.
Yes, sisi kwa familia yetu ya Kimasai unaweza kuwa unajua jambo lakini unaipuuzilia kwa hii wahenga walisema, unapuuza kabisa.
Yeah. Yes. Ndio kawaida ya generation yetu sahii tunapuuza maneno sana. Yes.
Lakini sasa ukakutana na daktari mwenye sasa unaona ye anakupeleka na vile inafaa kuwa.
Anakupatia the right direction.
Exactly.
Yes.
Juu kama hujafanya hivi it's a raw deal.
Yes.
Na hapo kwa raw deal itabidi umemtafuta akusaidie. Sahii mi na Nish we are feeling okay.
Yeah.
Lakini siku chache baadaye ai mambo haiko mazuri.
Ah, nalijua sababu I know the doctor and I know what the doctor can do.
Ilikuwa mbaya sana. Yes. Hata leo hiyo siku bado ukaona nilikuwa na pombe, kitu ambayo mimi nimesomea udaktari. I know the side effects of consuming alcohol.
Na bado you are still use it.
Nilijipata nimeanza kutumia. Unaona? Juu daktari ni msema kweli sana. Yes. Kwa mtu wa haki, yes.
Huyu daktari ni more fire. More fire.
Yeah, so Lemayan, umesikiliza venye ndugu yake amejibonga pamoja na your in-law. So I think mi nimewambia ukweli. Ndiye haina haja niwapake mafuta hapa niwaambie oh, daktari ana nini na nini. Mi nawaambia tu ukweli, sababu daktari akishapeana ile muda ikipita kuna zile
Usiwadanganye, siku ni ngapi?
mi that's what nimewaeleza, nimewadunga tu the reality, ukweli ya life venye iko. So my friend, mi ninge suggest and then muongee na Elsa, afanye ile inatakikana, do what the necessary, then after hapo mimi niko ready hapa kuwapigania na make sure kwamba kila kitu nimekuwa sawa ama namna gani. In case of anything, namba yangu uko nayo, namba yangu uko nayo Mish, nilungia mtambo bio Masai kichocho eke.
Dakika zinayoyoma.
Yes,
Mi hata ni kama utatu excuse tukue tunashughulikia.
hata venye tumekaa hapa saa hii, yeah.
Yes. Utu excuse tu juu 48 hours itakuwa ni 47 na masaa inakimbia.
Haina shida. Yes.
Na mjue muda unayoyoma.
Yes. Ndio maana
Haya.
Okay, anyway, jamani, mi nawatakia kila laheri na iwapo tu kama nawatakia kila laheri, iwapo tu kama mtafanya venye imesemekana, sawa.
Tunajaribu juu chini.
But also on your
Fanyeni.
Juu chini.
side, try to consider.
Kuwa na hiyo room for grace in
Haina shida, haina shida.
Try your best
case.
Mi nitazungumza na daktari, haina shida.
at least. Yeah.
Mi siwezi acha naona mnasafa, mi nilikuwa nimenyamaza. Sawa, anyway, jamani, mimi nafikiri kwamba kwa siku ya leo tumefika kikomo. Sasa wacha tungoje tuone ile maelekezo ambayo daktari alikuwa amewapatia, tuone watafanya namna gani, sababu Unajua kucheza na akili ya mtu ambaye amehangaika kwa miaka mingi. Unajua nasemanga kwamba kujenga nyumba unaweza katumia like mwaka mzima kujenga, lakini kubomoa ukiamua siku moja nyumba ende chini ni hivyo. So jamani, mimi nawapenda sana, wacha tungoje venye wataproduce hizo document ambazo zimebaki pamoja na pesa. In case of anything, unajua hii kitu mimi nikianza kwa kamera lazima nimalize kwa kamera, siwezi anza, lazima anything ambayo itahappen lazima niweze kuwaletea. Jamani, mimi nawapenda sana, shukran, till next time.